Naam, nipende kukusalimu ewe mwanafamilia wa Talent Online TV popote pale ulipo. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport, ambapo lengo tu ni kukuhabarisha habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye anga za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana, na nipende tu kukuomba niazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi tufahamishane yale ambayo tumekuandalia. Lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, kumaanisha kwamba utakaa karibu na sisi na utajiunga kuwa mwanafamilia wa Talent Online TV. Basi kama ilivyokuwa ada au kawaida kukuletea habari za michezo mbalimbali. Basi leo tunaanzia pale Msimbazi ambapo tunaambiwa kwa Simba hii mbona kitaeleweka tu na lazima wajipange. Sawa, ni kwamba haieleweki ligi kuu msimu huu itaendelea lini, lakini striker Nigeria Rafael Obina amesema hakuna miujiza yoyote inayoweza kutokea Simba ikakosa ubingwa. Mchezaji huyo tegemeo wa Mwadui FC ya Shinyanga ameenda mbali zaidi na kusema kwamba kwa uzoefu wake na jinsi alivyoona ubora wa timu zote hata msimu ukianza upya leo Simba atabeba tu kombe hilo, kwani hana mpinzani. Ligi hiyo ama ligi kuu imesimama kutokana na janga la corona, lakini Simba kitakwimu inapewa nafasi kubwa ya kutetea ubingwa huo kutokana na ufanisi na kasi yake. Nikukumbushe pia Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Media. Obina mwenye mabao 6 katika ligi kuu msimu huu alisema kwa sasa Simba wanaonekana kuwa bora zaidi kuliko watani zao wa jadi Yanga na hata Azam FC, kuanzia mchezaji mmoja mmoja pamoja na mambo ya ndani ya nje na nje ya uwanja. Anasema kwamba kitendo cha Simba kuingiza mguu kwenye robo fainali ya kombe ya fainali ya ligi ya mabingwa kiliwapa mzuka na kuongeza zaidi ubora wao uwanjani pamoja na mipango yao, kwani inaonekana hesabu zao ni kurejea tena anga hizo kwa namna yoyote ile. Anasema Yanga na Simba wana timu nzuri zenye uwezo mkubwa kiushindani. Nimeona hata Azam ambacho Simba wamewazidi wapinzani wao ni wanasema ambacho hata anasema Yanga na Simba wana timu nzuri zenye uwezo mkubwa kiushindani. Nimeona hata Azam ambacho Simba wamewazidi wapinzani wao ni kwamba wana mwendelezo wa kupata matokeo mazuri tofauti na wengine. Wanaweza kuchukua ubingwa hata kama msimu ukifutwa na kuanza tena. Wanaweza kuendelea kufanya vizuri, wana kila kitu cha timu bora ya ushindani. Natoa kwao asilimia kubwa, alisema nyota huyo wa Mwadui ambayo lengo lake ni kusalia kwenye ligi tu msimu huu ili wajipange upya. Obina alisema mbali na kufutwa kwa msimu, hatua ambayo inaweza kufikiwa kama hali haitakuwa shwari, alitoa ushauri kwa shirikisho la soka Tanzania TFF kuwa waige kile ambacho shirikisho la soka Italy wamekifanya. Inaelezwa kuwa pindi ambapo hali itakuwa shwari Italy, basi ligi kuu nchini humo ambayo ni maarufu kama Serie A haitachezwa milango ikiwa imefungwa, itachezwa milango ikiwa imefungwa, yaani bila mashabiki kuingia viwanjani. Simba ndio wanaongoza msimamo wa ligi kuu bara wakiwa na pointi 71. Azam wapo nafasi ya pili wakiwa na pointi 54, Yanga nafasi ya tatu pointi 51, huku Namungo wakiwa nafasi ya 4 pointi 50 katika nafasi ya 4. Hivyo Rais wa TFF Wallace Karia amekuwa akisisitiza kwamba kila kitu kitasimama kama kawaida mpaka watakapopata mwongozo wa serikali. Karia amekiri kusikia maoni kutoka kwa wadau kuhusiana na kufuta msimu au kucheza bila mashabiki, lakini hawawezi kuchukua hatua yoyote kwa sasa kwa madai kwamba ni mapema. Gwambina ambayo ina nafasi kubwa ya kupanda ligi kuu imetaka ligi imalizike uwanjani kwa madai kwamba wanang'ang'ania msimu ufutwe, hali zao ni tete uwanjani. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.